Zaidi ambalo linazungumza kwenye mwezi wa nane ni kilele cha Simba Day, ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu tumsikie Salama Ngale, yeye akisikia tamasha kubwa la Simba nini ambacho anakumbuka, lakini kumbuka tu siku hiyo inahusisha pia mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Simba atakuwa dimbani dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Kumbuka ni timu ambayo ametoka pia mshambuliaji Young Africans ambaye ni Kennedy Musonda. Karibu pia tuzungumze kuhusiana na pre-season yao kule nchini. Tutagusia pia pre-season yao ambayo wamefanya kule nchini Uturuki na hivi karibuni watarejea nchini sasa kwa ajili ya maandalizi ya kilele cha Simba Day. Mechi walizocheza, wachezaji waliosajiliwa na kwenda kuongeza kitu gani kwenye kikosi cha kocha Robertinho. Karibu, tuko na Salama Ngale. Ndugu yangu, bado hatujamaliza jambo.
Saizi remba ile haliwezi kufunguka.
Limekaa vizuri.
Saizi tumeliweka sawa sawa.
Ujifunze, mimi toka asubuhi hapa mpaka jua linazama.
Sawa, na wewe ujifunze kufunga ushungi.
Kipaji. Tumeishuhudia Simba ikiweka kambi Uturuki na mpaka sasa bila shaka wanamalizia malizia, japo wanasema kimpira kuna wiki kama 6 zinakuwa pre-season imekamilika. Kwako unaonaje?
Kila kitu kwenye mpira wa miguu ni sayansi. Kwa hiyo pre-season pia ni sehemu ya hiyo sayansi ambayo ndio mwanzo wa msimu mpya na yanayozungumza kuhusiana na idadi ya wiki, idadi ya muda, kila mtu yupo sahihi kulingana na kile ambacho anakitaka katika msimu, katika kipindi husika na kutoka katika timu husika au kwa wachezaji husika. Mchezaji anapokwenda mapumziko ana vitu vingi sana anakuwa anavifanya huko ambao anakuwa nje ya kazi, labda kula vyakula ambavyo labda aliambiwa asile, anaweza karudi akawa uzito umeongezeka, afanye mazoezi mwili wake utakuwa mzito, yani mwili unakuwa umenock. Kwa hiyo pre-season ndio muda ambao kwa kupunguza huo uzito, kuboresha hali yako timamu wa mwili kwa kuanza kufanya mazoezi mepesi mepesi, ndio muda wa kutengeneza pattern mpya pia kwa wachezaji wapya, kujuana, kufanya mazoezi katika msimu husika na mpango husika mnapanga huko. Kwa hiyo ukiliangalia neno dogo lakini lina uwanda mpana sana katika swala zima la kutengeneza msimu mpya wa ligi kwa timu husika. Kwa hiyo ndio maana tumeona pre-season pia imekuwa ikitumika tofauti kulingana na eneo husika au nchi ama bara husika. Kwa mfano, pre-season za Afrika na pre-season za Ulaya ni tofauti, haswa za Tanzania. Pre-season za Tanzania ni timu inabadilisha tu uelekeo, labda inatoka eneo moja kwa eneo lingine kufanya hayo mazoezi. Kama tumesikia timu zimekwenda shule Tunisia huko, wamekwenda huko Uturuki, walikwenda Morocco, Yanga msimu juzi, na timu zingine nyingi ambazo zimekwenda pre-season. Lakini haijalishi unaweka wapi, ila inatakiwa ni eneo ambalo lenye utulivu, unaweza utimamu wa mwili na akili kwa kipindi husika ambacho mnajiandaa. Lakini kwa Ulaya wamekuwa wanatumia katika mtazamo pia wa tofauti kufanya biashara ama kuwafikia mashabiki wao ambao wamekuwa wanashindwa kufika uwanjani katika kipindi husika. Kwa mfano tunashuhudia zile tu ambazo zinafanyika, wanaenda China, sijui Marekani, kina Manchester United, kina Juventus, kina Barcelona, kina Real Madrid, na mechi za kirafiki zinachezwa huko na mauzo ya jezi yanafanyika kwa mchezaji husika au kwa timu husika huko. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana wa pre-season. Lengo kubwa lakini ni kujiandaa kuelekea katika msimu husika na sio labda pengine kwenda tu kuonesha timu yako mpya mbele ya hadhara na vitu vingine. Kwa hiyo hata kwa Tanzania umekuwa na utamaduni ambao pre-season inaweza kufanya popote. Tumeona Yanga bado hapo Avic na maisha mengine yanaendelea. Walibaki Avic msimu uliopita na bado akachukua ubingwa. Kwa hiyo huyo ulikuwa ni mpango wao. Ni eneo ambalo limetulia, halina shida. Kwa Simba kwa Uturuki ni sawa, lakini lengo kubwa ni kwamba wanachokifuata pre-season wakipate na kiwe sawa sawa.
Ingizo la nyota wapya bila shaka umewasikia na umewatazama. Hatukupata muda wa kuzungumza na wewe au kutoa maoni yako kwa kile ambacho Simba wamekisajili, wakina Fabrice Ngoma, Chamelun, au Ben Kramo, wakina Onana, Chilunda, Luis Miquissone amerejea. Ipi ilikuwa ni sajili ya surprise kwako kati ya hizo sajili ambazo amezifanya Simba?
Chilunda.
Chilunda ilikuwa sajili ya surprise.
Kwa Chilunda hapo kwa sababu simaanishi kumkosea heshima Chilunda au pengine labda kuwakosoa Simba, lakini
Simba pole kwa namna ambavyo hakuonekana uwanjani muda mrefu
kwa namna ambavyo hakuonekana uwanjani kwa muda mrefu na kile ambacho Azam FC walikitegemea kutoka kwa Chilunda na Spain bado hakikuonekana.
mara baada ya kurejea kutoka Spain.
Kidogo imenistua kumuona yuko Simba. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mpango wa mwalimu, kwa sababu hata kipindi cha Sven Vandenbroeck timu ilisajili washambuliaji wanne. Meddie Kagere alikuwepo, John Bocco, ikamsajili Chris Mugalu na ikamsajili pia Charles Ilanfya. Na kwa mujibu wa Sven mwenyewe alisema alihitaji junior mmoja katika eneo la kushambulia, lakini badala yake wakamletea senior mwingine na junior mmoja. Yani wakamletea Chris Mugalu, wakamletea na Charles Ilanfya. Kwa hiyo sijui labda ni mtazamo wa kiufundi zaidi kwa mwalimu, lakini usajili wa Chilunda binafsi umenistua. Lakini usajili mwingine mchezaji aliyemuiba
Fabrice Ngoma.
ya katika upekuzi wa mitandaoni na maeneo mengine kwa watu ambao vyanzo vya kuaminika, ilikuwa inaonekana moja kwa moja Fabrice Ngoma alikuwa anaenda Yanga, lakini ghafla tu kabla Simba kusema kwamba amemuiba, taarifa zilikuwa zishaanza kubadilika katika maeneo mbalimbali kwamba Ngoma ni mali ya Simba, na ghafla tukaanza kusikia kauli mtandaoni kwamba sizitaki mbichi hizi, mara huwa na majeraha, mara sijui na vile. Kwa hiyo hiyo pia ni miongoni mwa usajili ambao kidogo umenichukua. Yeah.
Kwa namna ambavyo kikosi cha Simba kilimaliza
Kuondoka kwa Sakho pia kidogo
imekushtua,
yes, nilitegemea kuona wachezaji wakiondoka, lakini
sio kwa pesa.
yes, kwa sababu kama nafasi ya kucheza ilikuwa nayo, maana yake hapo ni swala la maslahi ya mchezaji, lakini pia na swala la mchezaji mwenyewe pengine kama ametaka kuondoka, lakini ambao yani nilitegemea labda kuona kina Banda na yani mtu kama Peter Banda angeondoka, labda Sakho angebaki, labda kama kumtoka mkopo na vitu vingine, lakini hayo ni miongoni mwa matukio ambayo kwa usajili wa Simba yamenistua.
Ilikuwa ni kuna nafasi ulikuwa unaiona kwa Pape Sakho kubakia na kikosi ambacho kimeongezeka ndani ya Simba.
Yeah, nafasi ilikuwepo kwa sababu tayari ishaonekana kwamba mwalimu Robertinho anapenda kile ambacho Sakho anakifanya na alikuwa na imani naye. Robertinho anaonekana ni mwalimu ambaye anapenda wachezaji ambao wako direct zaidi, wana kasi, ambao pia wanaweza kufanya maamuzi wakiwa wanalitembelea lango la timu pinzani, kitu ambacho Sakho alikuwa na hiyo quality ama alikuwa na huo ubora wa kufanya hivyo, kwamba anaweza kutembea na mpira, alikuwa na hiyo kasi, alikuwa ni mtu ambaye muda wote yuko direct zaidi kwenda lango la mpinzani. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kumuona akipata nafasi, na ndio maana sishangai kusikia Robertinho miongoni mwa wachezaji ambao anawakubali ni Kibu Dennis. Kwa hiyo hivyo
Wamefanikiwa kucheza baadhi ya mechi za kirafiki wakitoa sare moja, wakifungwa mmoja na wakishinda mmoja. Mchezo wa mwisho walicheza michezo miwili wakifungwa na wakishinda. Pengine nenda kutoa tathmini ya kile ambacho wataanza nacho msimu ujao kwa klabu ya Simba na ingizo la wachezaji kwa kocha Robertinho kupata ile rotation nzuri ambayo anaweza kufanya muda wowote akiwa na kikosi chote.
kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wachezaji wengi wa kikosi cha Simba ni wale wale ambao walimaliza msimu, ila wengi wao ambao wanaonekana kuwa na ubora zaidi au majina makubwa ambayo yametrend mtandaoni pia ni wengi. Kwa hiyo mwalimu ana changamoto mbili, aanze na hao ambao krimu ya zamani na krimu na wachezaji wapya ili tuone Simba ambayo ina mabadiliko, ama aanze na wapya wengi aingize
Wageni wachache
waliocheza msimu uliopita wachache, ama aanze na walioanza msimu uliopita wengi zaidi na wengine waingie taratibu taratibu.
wengi zaidi.
Hayo yote yanawezekana, tegemea na aina ya mazoezi wanayofanya. Lakini pia na
Wana usajili pia wa golikipa mpya Brazil
usajili wa golikipa ni usajili ambao umetokana na changamoto ya Aishi Manula, lakini pia kuondoka kwa Beno Kakolanya. Kwa hivyo tulitegemea kuona Simba akifanya usajili wa eneo la golikipa. Kwa hiyo ni sawa, natamani kumuona anavyocheza kwa sababu Azam FC alituletea hapa
Al Ahmada.
Ali Ahmada ambaye umbo lake tu
Ukimwangalia anatisha.
alikuwa anatisha sana.
Ila hatari. Ila yaliyo kutokea, changamoto zilikuwa nyingi kwake.
Yaliyokuja kujitokeza,
Kwa hiyo natamani siwezi kusema comment yoyote sababu ukienda kwenye mtandaoni unaozungumza kuhusu ile kipa, mimi takwimu zajieleza, lakini takwimu zajieleza akiwa huko, sio hapa.
takwimu zinajieleza. Vipi hapa?
Kwenye hilo swala la takwimu, ukimwangalia Chama, wewe unaangalia mpira. Chama alikwenda RS Berkane. Nijibu hapa mbele ya kamera. Chama alifaulu ama alifeli Berkane?
Feli Berkane amefaulu.
Lakini aliporudi Tanzania. Kwa hiyo
Tegemea hata kwa Miquissone alivyoenda Ahly
sasa kwa Miquissone hayo pia ni alikuwa anamjibia kipa kwamba inawezekana huko alikokuwa ameonekana daraja la chini, labda ligi ya daraja la chini, lakini uwezo wake na ligi ya ligi yetu anaweza akaficha ama akafikia deadline au malengo ya Simba ambayo wanatamani kufika.
hakufanikiwa.
Lakini umemtaja Miquissone, ni mchezaji mzuri, mchezaji ana uwezo mkubwa sana. Yaani kuna vitu natamani kusema lakini naona nitakosea sema wachezaji wengine, lakini ni mchezaji ambaye amefundisha wachezaji wengi vitu vingi kwa muda ambao alikaa Simba. Mfano Hassan Dilunga aliwahi kukiri akasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye huwa anajifunza ni wachezaji wa kila wanapokuja wanakuja kutoa kitu gani, kujituma zaidi, namna ya kukopa na mazingira kwa muda mfupi, kujitoa, yani kucheza kwa moyo wote ili kupata nafasi, kumshawishi mwalimu na vitu vingine. Kitu ambacho kwa age ya Dilunga, kwa age ya Miquissone ndio hizo zinazungumza lugha moja. Lakini kwa mtu mwingine angesema ni wivu tu, hamna lolote, labda mimi nina nafasi ya kucheza lakini mwalimu ndo anipangi. Lakini kwa mtu anajitambua ameweza kutoa kauli kama hiyo kwamba huyu mtu kuna kitu ambacho anakuja kufanyaje, kuja kutufundisha. Kwa hiyo kwa Miquissone amekwenda Ahly, majeraha, mwalimu aliyemsajili akaondoka, kwa maana Pitso Mosimane. Mwalimu aliyokuwepo akawa hampi nafasi, akamtoa kwa mkopo huko Arabuni, bado mambo akawa magumu. Lakini haimaanishi kama mchezaji mbaya. Kwa hiyo hata kurudi kwake inaweza ikamhitaji muda kurudi katika ubora wake ule ule, kwa sababu ya swala la muda kucheza na vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo Simba pia upinzani umeongezeka katika eneo la mawinga. Kwa hiyo lolote inaweza kutokea kwenye kupanga kikosi kwa mwalimu. Either tukaona wapya wengi wakipata nafasi au wale wale wa msimu uliopita wakichanganyika na wapya kidogo, ama tukaona wapya wengi kupata nafasi kuliko wale ambao wa msimu uliopita. Lakini Simba amesajili kutokana na ukubwa wa idadi ya mashindano ambayo anashiriki. Itoshe kusema hivyo kwa sababu ana Super League, ana ligi ya mabingwa, ana ligi kuu, ana Azam Sports. Wapo wachezaji ambao wamesajiliwa kwa ajili ya Azam Sports, naamini hivyo. Na Mapinduzi. Hawapo ambao wamesajiliwa kwa ajili ya kwenda ligi ya mabingwa na kucheza ligi kuu na kupambana.
Sasa hivi Mapinduzi hamna.
Cheko lako sijalipenda.
Mapinduzi utakuwa tupeleke timu B. Ile zile hatua za mapema zile zitakuwa wamechoka.
Ili upate sasa
Singida unajua ameenda kule kafika finali. Tuseme tu ule ukweli. Timu B zinaenda mapema tunarudi. Singida ameenda mpaka finali. Kwa hiyo nahisi hapo kwenye kauli yako ya kwamba tumesajili pia wengine kwa ajili ya kusaidia Mapinduzi. Hiyo naibeba.
ichukue hiyo. Kwa sababu wengine hawataonekana kwenye ligi. Lakini au kwenye labda ligi ya mabingwa. Lakini utamwona kwenye Mapinduzi, kwenye Azam Sports, anaenda na kiwasha vizuri na malengo ya timu, malengo ya timu na timu.
Hii imeenda.
Hao nyama ni mwingi, slogan yao.
Salama. Wanasimba wamezoea kumuona Aishi Salum Manula langoni. Sasa hivi ana majeraha. Aishi ni golikipa mzuri takriban misimu hii mitatu nyuma, japokuwa amekuja kufanyaje yani kama kushindwa au diara, kupata diara kutoka kwa
Kupata ushindani. Kupata ushindani kutoka Diarra.
amekuja kupata changamoto kutoka kwa Diarra.
Ndio.
Amechukua tuzo ya golikipa bora misimu miwili mfululizo. Simba mashabiki wanatarajia ni kuona huyu golikipa mpya akiwa bora kwa haraka zaidi. Unaona mafanikio yake kwa haraka au anaweza kukutana na changamoto ya kimazingira na hali ya hewa tofauti kwenye ligi yetu?
Swala la hali ya hewa, wameshakuja wa Brazil hapa. Sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Ni mara nyingi wamekuja Brazil wengi. Kikaptula. Leo nitakupa buku baadaye.
Sawa, wamekuja wachezaji wengi kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo huko Brazil, wakina Jaja na Coutinho Yanga walicheza vizuri. Walikuja hapa kina Tyron na Wilker da Silva kama unakumbuka Simba. Fraga japo alitokea India lakini ni Brazil. Wamekuja kina Bruno Gomez Singida na wamecheza wamekiwasha vizuri. Sasa eneo la mlinda mlango, uwezo wako jambo moja, kukop na kuzungumza na wenzako pia ni jambo lingine. Mlinda mlango ndio maana yupo kwenye mfumo.
Sasa umezungumza na kuzungumza na wenzake.
Yaani inamaanisha
Kaangalia ukuta wa Simba namna ulivyo. Alafu tuende kwenye hiyo kucommunicate na wachezaji wenzake.
Vizuri. Nazungumzia mlinda mlango yupo kwenye mfumo katika mazingira ya mpira wa kizamani au katika jicho la kwanza kwenye mpira. Lakini kwa jicho la mpira wa kisasa na mpira wa kileo, mlinda mlango anaingia pia kwenye mfumo. Kwa sababu tumeshuhudia walimu wengi sasa hizi wanabadilika kutoka kwenye kucheza mpira kudaka tu na kuanzisha shambulizi kupiga mpira mrefu mpaka kuwa sehemu ya kutumia miguu, mikono, kichwa na kila kiungo cha mwili kwa ajili ya kuanzisha shambulizi na kuwa sehemu ya mchezo. Kama angalia Pep Guardiola anachokitaka kwa magolikipa wake. Kina Ederson Moraes, namna ambavyo anaanzisha mpira. Kama angalia Onana Champions League finali dhidi ya Manchester City akiwa na Inter Milan. Alifanya kazi kubwa sana, anatoka mpaka kwenye lango anasogea kuanzisha mashambulizi. Tunazungumzia ubora wa huyo mlinda mlango. Kwa hiyo jambo la kwanza litakalomfanya tumuone yupo au hayupo au atafikia viwango au kutokufikia uwezo wake binafsi. Kwa hiyo hapo tunamtoa kwenye mfumo kwanza, tunamrudisha yeye kama kipa. Uwezo wake unaweza kumfanya akamiche deadline ambayo Simba wanaitaka. Lakini pili, anachangamana na wachezaji wengine ama anaweza kuzungumza, sababu kipa ana sifa nyingi. Aweze kuzungumza na wenzake, aweze kujua yaani kucommand wakati mwingine na vitu vingine vingi ambavyo anatakiwa kufanya. Akiweza hivyo ndio utakuja kwenye swali lako kwamba safu ya ulinzi ya Simba inavyoonekana, anaweza kucommunicate, na ndio maana wapo huko pre-season, ndio maana wamewahi kufika kwa wakati ili waweze kusomana tabia na kujua kwamba wachezaji ambao wanacheza nao wana uwezo kiasi gani, lakini pia wanacheza vipi majukumu wakati mechi inaendelea. Kwa hiyo kwa kipa kwanza ni uwezo wake yeye, pili ndio itakuja kwa wenzake, kwa sababu tumeshuhudia wachezaji wengi ama magolikipa wengi, kwa mfano wazawa, wanafanya mpaka save 40, 50 kwa msimu. Lakini kipa huyo huyo amecheza kwenye ukuta wa aina gani? Kamwangalia Hussein Abel wa KMC wakati yuko prison. Ni mmoja wa golikipa ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana, kazi bora sana. Kwa maana ya makosa mengi afanya safu ya ulinzi, alikuwa anafanya save nyingi. Lakini makosa mengi zaidi ya KMC akafanya kuruhusu magoli mengi zaidi. Na kiwango chake kinaonekana kama kipo chini, lakini kutokana na ambayo alikuwa anacheza nayo haikuwa pengine haikuwa bora sana. Kwa hiyo nina thubutu kusema kwamba kwa mlinda mlango inategemea na hivyo vitu ambavyo yuko navyo yeye, lakini pia yuko navyo timu, na yeye ataweza kuihandle namna gani eneo la ulinzi ili aweze kuonyesha kama anaweza kufikia malengo ama kumfikia Aishi Manula ama la.
Tumalize na Simba Day inakwenda kumalizika, lakini watafanya tamasha lao pamoja na kushiriki mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Power Dynamos. Si mara ya kwanza unakwenda kutazama mchezo ambao utatoa taswira na kitu cha tofauti kuelekea kwenye michezo ya ngao, kwa sababu wanacheza tarehe 6 alafu tarehe 10 wana mechi ya ngao.
Mechi ya Power Dynamos ni mechi ya tamasha. Utegemee kuona ufundi mwingi, utegemee kuona mashabiki wakikwazika kutokana na matokeo, utegemei yani Simba kukamia mechi, kwa sababu kwanza sio mara ya kwanza kukutana na Power Dynamos. Ni kumbukumbu tu ya matokeo ndio maana nikimbia, lakini wamewahi kucheza mechi ya kirafiki kama hii ni ndani ya Simba Day na watu walifurahia mchezo. Kwa hiyo sitegemei kuona watu wakikamia, yani ukamiaji, lazima tupate matokeo ya ushindi. Kwa sababu tunaweza tukashuhudia mechi kipindi cha kwanza wakaingia timu nyingine, kipindi cha pili wakaingia timu nyingine. Ni ashiria pia ya bonanza, lakini inaweza pia ikawa tofauti kwa sababu ya kauli ambayo umeisema kwamba tarehe 10 wanaanza karata yao ya ngao ya jamii. Tafsiri yake ni kwamba inawezekana mwalimu akatumia kama sehemu ya tujiandae hivi katika hiyo mechi, lakini msiwe serious sana.
Tukaribu ladha ya pambano. Kwa hiyo nategemea kuona mashabiki wa Simba wakifuta makosa ama wakifanya vyema kwenye pale ambapo mashabiki wa Yanga walishindwa kufanya vyema, ikiwemo kwenye kujaza uwanja, kushangilia na vitu vingine, kwa sababu burudani ya muziki tumezoea kuiona. Mwaka jana kwenye Simba Day kuona hadi halaiki miongoni mwa vitu ambavyo viliwavutia watu wengi. Kwa nategemea kuona ubunifu mkubwa zaidi pengine kuliko msimu uliopita. Hii kwenye mechi sitegemei kuona usiriasi mkubwa sana, kwa sababu baada ya hapo, baada ya siku mbili wana mechi ya kiushindani ambayo inatakiwa kutumia nguvu zaidi ili kutimiza malengo yao haswa mwanzo wa msimu.
Shukrani sana.
Karibu.
Tulikuwa tukizungumza na Salama Ngale kuhusiana na pre-season ya Simba kule nchini Uturuki, maandalizi na usajili kwa ujumla ambao wameufanya, lakini kubwa zaidi ni mchezo wao wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Power Dynamos ya nchini Zambia kwenye siku ya Simba Day. Naitwa Zaina Mohamed Juma, kamera ni Jafet wa Mipango.